Yes bana, mwanamichezo popote ulipo, chimbo ni hili hapa. Natakiwa cha kufanya subscribe, like, comment na share. Nipo na bwana Roja hapa. Timbwili timbwili limeinuka huko katika viunga vya Simba Sports Club. Upande mmoja ukionekana hautaki mwekezaji na upande mwingine ukionekana haumtaki Mangungu. Yaani in short mpasuko unazidi kuonekana ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nipo na Roja hapa, yeye ni shabiki lakini pia ni mwanachama, kwa hiyo anajua yote yale ya undani ndani ya Simba Sports Club. Bwana Roja, habari yako bwana?
Safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha mchana huu, mambo yanaenda. Kwanza mimi nataka kusema ni mambo ambayo yanayoendelea ni si mambo ya kiungwana katika tasnia ya mpira wetu wa Tanzania. Nia ni nini? Vijana wanajikusanya, wanatengeneza mavikundi vya mainfluencer hapa Tanzania, lengo ile na madhumuni kusapoti kweli mpira wetu na mambo mengine yafanye yaende. Lakini hivi vitu ambavyo wanavyovifanya si vitu vya kiungwana na si vitu vya kujenga kwenye klabu yetu kama ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Tumepitia wakati mgumu sana miaka 4 mfululizo. Sawa? Hatuna mataji lolote. Kuna muda tunataka tukae chini tutulie, tutengeneze timu, tutengeneze umoja, tutengeneze mshikamano ili klabu ikae kwa imara tuende mbele. Lakini watu wameibuka, wameinuka jana, wameita press yao ya ujanja ujanja, press ambayo haina mantiki yote, wakatumia nembo za klabu kukaa nyuma kuongelea tajiri Mo. Unaongeleaje Mo? Kafanya nini Mo? Hivi wewe unayemwongelea Mo, umeona maisha yako? Yaani tathmini ya maisha yako wewe tu na yule pale hata robo huwezi ukaipata. Alafu unaenda kusema Mo hafai, Mo kafanya nini, Mo sio haja timu atuachie, aondoke, ajiuzuru, sio masaa ngapi tunampa aondoke. Alafu ukiangalia mtu anaongea vile hana mbele, hana nyuma, hana chochote ambacho yeye anachokijua. Hajui mikataba ya Simba ikoje, hajui Mo yuko pale kwa mkataba upi, kwa misingi ipi kwenye klabu, na hajui Mo katoa nini kwenye klabu mpaka leo. Almost miaka 4 Simba anakuwa bingwa ndani. Tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa ya shirikisho, finali tunaingia, tunaishia hatua ya robo finali. Ana invest hela nyingi, anatoa hela nyingi. Kaka, kuendesha timu hii si jambo dogo. Asikwambie mtu. Kugharamia hizi timu hizi si jambo dogo. Mimi mwenyewe tu katika maisha yangu nishapitia kuwa mwenyekiti wa klabu ya timu ya daraja la kwanza. Niliona yule bosi wetu wa Bandari Tix pale wakati anadhamini ile timu yetu daraja la kwanza. Nilikuwa pale mimi mwenyewe ndo nilikuwa mwenyekiti. Nimeona zile gharama ambazo mtu anazitoa. Mpira una gharama, mpira unahitaji pesa. Mo ka invest, Mo kaipa heshima Simba. Tulipata heshima Simba. Leo tumekuwa kafu watano kwenye ubora barani Afrika. Hivi miaka yote nyuma tuko hivyo. Mtu anapambana, anatia hela, anafanya nini? Kila kitu anahangaika huku na huku. Leo mnakuja watu mnaibuka, mnaanza kumkashifu, kuongea mambo ambayo hayana msingi, hayana nini. Alafu leo ninyi ndo my friends mnasema mnataka kwenda kwenye mashindano ya AFCON, kwenda kuzunguka nchi nzima, kwenda kusupport mambo ya AFCON na kwa kauli hii kweli, kwa mambo haya kweli, hata watu ambao wanawadhamini, wanatia hela zao kukupeni hizo fursa kweli sidhani. Kwa hii ya jana ilivyoonekana, kwa hii ya jana kila mtu kakaiona, sidhani. Mimi wakati mambo yanaendelea jana nilikuwa kwenye ziara fulani za chama, tulikuwa na meya wa jiji, akaona zi clip tuko naye kwenye maseto ya chama, akaambia angalia wenzako wote my friends, nikamwambia kweli sisi wote my friends, lakini kwa hii wamezidi. Yaani si jambo zuri na si jambo jema na si jambo la kiungwana na si jambo la mpira. Sisi tunataka Simba yetu tuijenge, Simba yetu tujenge hoja ya kujenga klabu yetu, tujenge hoja ya kupambanua, tufanye nini klabu yetu imove kwenda mbele. Tajiri huwezi kumtukana tajiri. Tajiri mheshimu, mkumbatie. Mimi nimefurahi sana wakina Godi Yanga, wakina Mwalimu, mafesa wa Yanga jana waliongea, wao wanamshika GSM, wanamkumbatia. Hao ndio watu kumkumbatia, tumkumbatie Mo. Sawa, tuache masuala ya ujanja ujanja, tuache masuala ya kutafuta riziki kwa nguvu. Haya mambo yanakwenda kwa ajili ya watu wanatafuta riziki kwa nguvu. Riziki ziko tu, tumia akili, tumia nini, kuwa na watu vizuri, utapata tu riziki. Lakini riziki ambayo watu wanaopewa pembeni laki laki, laki mbili mbili, nini nini, nini, mkaongee hivi vitu wanakosea, na hata heshima yao inapungua. Yaani wao wanaona kama vile wanapatia na wanaona labda ni jambo la kiujanja, jambo zuri kwa kweli, lakini impact yao, heshima yao wanaopewa na watu Watu waenda Dodoma, wanakwenda kucheza mechi na mapolisi na afu leo tena wanaona wale viongozi mwenyewe wanakuitieni, mnaongea utumbo kama huu. Kesho na kesho kutwa anaweza nani kubwa zaidi. Yaani tuoneni mbele turudi nyuma, ni kubwa zaidi. Mtu anatoa hela zake, ana invest hela zake, eti kama anapata hasara atoke. Engineer mwenyewe kwenye kikao cha Young Africans nakumbuka mwaka juzi aliongea bajeti yao, aliongea msimamo yao na akasema tupata hasara. Kwani mtu akisema kupata hasara ni dhambi? Ipo anatoa labda kile alichokitoa na kile ambacho alichokiingiza ni tofauti. Kwa hiyo lazima mtu aseme ni hasara. Kitu acha ya mambo, tupunguze njaa. Mimi nasema tu tupunguze njaa, tupunguze ya mambo ambayo watu ambao wanaofanya si mambo mazuri na si mambo jema. Tupambane kutafuta riziki katika njia sahihi. Tupambane. Unajua kila mmoja, mimi naamini wote ambao unaona pale umetoka kwenye familia zetu za kimaskini. Kwa hiyo kila mmoja anapambana kutafuta riziki katika njia yake. Watu pale wana shughuli zao, wengine pale wanauza maziwa, wengine sio wanauza biashara fulani, wanauza fulani. Hebu tufanye biashara kwanza za msingi. Kama una hoja ya msingi, ipeleke hoja ya msingi, utajibiwa kwa hoja ya msingi. Lakini tuache kwa tactic, kwa taki kiongozi kama Mo. Mo anahitaji heshima, Mo anahitaji pongezi. Mo kaifanya Simba imekuwa tano barani Afrika. Leo mnakuja kuja kumtaki kwa ajili tu ya maslahi yenu binafsi. Mimi kwa mimi almost sijafurahiwa na wala sijapendezewa. Nitegemea wao walivyokaa pale wataongea masuala ya msingi ya busara ili klabu yetu imove kwenda mbele zaidi.
Roja, kuna wale ambao hawautaki lolote, wanasema Mangungu atoke na Mo atoke, aje mwekezaji mwingine ambaye ataweza kusafisha haya madoa.
Unajua haya mambo unavyoyaona hajaanza jana, hajaanza juzi. Sawa. Kuna kikundi ambacho kipo pale Simba wanataka tajiri achie ngazi. Sawa. Wana mwekezaji wao, tunafahamu wana mtu wao nyuma, anahitaji ni timu fanya nini? Aichukue. Ni watu wa Dubai tunajua. Sasa huyu jamaa ataingiaje? Kwa hiyo lazima tutumie hawa watu walopokaji walopoke ili kule jamaa apaniki, ashikwe na hasira, aseme timu ifanye na iachie. Jamani, mambo yaende hivyo. Hata kama kuna mtu anataka naye kuja kujani kuongeza nguvu Simba, kuja kujani kuinvest, mbona wengi wanakuja? Njoo Mo yuko nyuma, njoo nawe pia utenge brand yako ya biashara yako au kampuni yako. Mnakaa chini, iko mikataba, lakini haiwezekani mkamtaki mtu ili mfanye atoke ili akae mtu wenu muendeze maslahi yao. Hii yote inatengenezwa kwa ajili mwekezaji wetu Mo apatwe na hasira, apate na chuki, atoke ili watu wao ujanja ujanja waje pale, waje kuja kukaa pale waonyeshe Simba yetu. Ili kitu akiwezekani na kitu ambacho hakikubaliki. Tunafahamu huu mchezo wote ambao nyinyi mnauona unaofanyika huko nyuma kuna watu ambao vijana wanawatumia ili mambo fulani yaende yaharibike. Sasa mimi nakwambia tu hawajengi, wanabomoa. Ndio wanazidi kubomoa na wanazidi kuharibu klabu yetu na wanayazidi kufanya Simba kushuka. Leo tuko linki ya 5, tuna mechi za klabu bingwa, angalau ndio nafasi si nzuri. Panahitajika umoja na mshikamano. Lakini kwa staili hii mimi na imani hatuwezi tukamove mbele na hatuwezi kwenda sehemu yoyote, kutokana kuna watu nyuma wanatumika ili mambo ya watu wengine yaende.
Kuna taarifa inasambaa huko mitandaoni inasemekana kwamba kabla ya hili tukio, wiki moja au mbili zilizopita, mwenyekiti wa Simba Sports Club Mangungu aliwaita kuongea nao kama mainfluencer, mwenyekiti huyo alikuwa na Muhindi na kusema kwamba na yeye pia alikuwa kwenye kikao, lakini baada ya kikao hicho mambo yakaonekana yamebadilika ghafla, watu hao wakaanza kusema kwamba Mangungu atolewe na Mangungu apewe mitano tena na Mo atoke.
Ndio. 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 Ndio.
Unahisi labda kikao kile ndio kimesababisha haya yote?
Unajua walivyoitwa. Unajua mimi namkubali sana yule Mwindi. Aliongea, nimeona interview yake, aliongea kwa akamtaja mpaka Mwenyezi Mungu. Unajua wenzetu walivyo, watu wa kidogo dindini. Na kweli waliitwa kweli. Waliitwa kweli, wakaitwa kweli, wakazungumza na pale wakaamua nini mkasaini pale pale na pale waliondoka mbili mbili kila mmoja. Mbili mbili kila mmoja. Jue mbili mbili kila mmoja. Mbili mbili laki mbili kila mmoja. Wakaamua saini pale ondoke na hizo hela pale. Lakini yule Mwindi alikataa hizo hela. Sisi alituambia mapema kabla hata hii press yake ya jana. Alikataa mapema kwa sababu kuna maswali pia pale mwenyekiti alimpiga kwenye kile kikao. Kama hiyo akaona huyu bado hawezi akabadilika. Sasa hata mimi nataka kukwambia kitu kimoja. Hata kama mmepewa mbili mbili au tatu tatu au tano tano, sawa, lakini haitakiwi mwende kumtrack mtu kama vile Mo.
Sawa, basi mpambeni huyo mtu wenu, msifieni, tengenezeni hoja za msingi. Huyu ni mwenyekiti kafanya hiki kafanya hiki na bado anastahili kukaa hapa kwa hiki na hiki na hiki. Tengenezeni hoja. Kisoso sio mnapoa laki mbili mbili mnaenda kwenda kumtrack nani Mo ili kumchafua ili huyu mtu hamna, hebu mtengenezeni sababu yule naye kachafuka sana. Sawa, katika uongozi wa klabu ya Simba waliopita nyuma, wakina mzee Dalali, wakina mzee nani nani nani, wenyekiti wengi waliopita Simba, nani ambaye aisha kupigwa kibao akazomewa akafanywa vurumai? Nani? Mwenyekiti gani? Hakuna. Lakini yeye juzi vijana pale taifa wanataka kumkunguta. Sasa hawa ambao wanataka huyu kumsafisha, wangemsafisha kwanza yule mwenyekiti vizuri, watengeneze hoja za msingi, hoja za busara, lakini wao wamekuja kwa kumtraki Mo na kumchafua Mo. Hii si jambo jema na si jambo zuri katika. Kwanza nimefurahi uongozi wa Simba, nimefurahi nani Magoli alivyochukua ile hatua jana, nimefurahi ili awape onyo hawa watu hichi kitu kinachofanyika. Tupunguze mitikasi ya ovyo, tupunguze njaa. Maisha haya ya njaa sio nzuri. Kila mmoja ana njaa, lakini njaa ikiwa kubwa zaidi, yani njaa ukienda mbele inakudhalilisha kwenye duniani hapa.
Lakini walikuja na hoja na kusema kwamba chanzo cha kupata matokeo ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa wiki kadhaa au kwa msimu huu pamoja na msimu mitatu iliyopita ni kwamba kutoka upande wa mwekezaji, bodi ya uwekezaji ndio inazuia wanachama wapya wasisajiliwe ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na maana wanachama waliopo ni wale wa zamani, na ukomo wa wanachama ni watu takriban kama sikosei 52,000. Lakini wao wamesema kwamba ile ni njama ambayo Mo ameifanya ili kose nguvu upande wa Simba kushindana na yeye kiuchumi, ili awapeleke jinsi anavyotaka yeye.
Mo ampeki mtu anavyotaka yeye. Mo amekaa almost miaka mingapi? Hii mipango tu inatengenezwa. Sawa, nimekubaliana na wewe hiyo pointi yako ya msingi ulizungumza. Kama unaona kuna hoja ya msingi, pointi ya msingi kuhusu wanachama, kuhusu upande wa wawekezaji, asilimia ngapi na asilimia ngapi, tengeneza hoja. Hebu zungumza kwenye press kwa utulivu na kwa point, afu uone kama uongozi wa Simba hata kujibu. Tengeneza hoja ya msingi. Sasa usimtraki mtu kwa maneno mabaya. Kama hoja kama hiyo ambayo wewe uliosema ni hoja nzuri, sasa itie hiyo hoja ubaoni, waione watu, waisikilize watu, watakujibu tu. Sasa uwezi ukatengeneza hoja huku unamchafua mtu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa ndugu yangu. Mimi nimefurahi na hivi nimekuelewa wewe Zoi ulivyoongea, lakini umetengeneza utengeneze hoja ya msingi iliyonyooka, iliyosimama itu. Mbona kwa chini watengeneza hoja, tutengeneze budget hii, twende kwenye AFCON, tukipata hela hizi tuzunguke nchi nzima. Mbona hizo hoja mbona watu hawatengeneza? Kwa nini usitengeneze hoja nyingine ya msingi ili uongozi ukusikilize ukujibu? Hii kwa jana ene wamekosea.
Lakini inakuja mbali zaidi na mashabiki wengine wanasema kwamba Mo ameididimiza klabu ya Simba. Kwa nini anapoambiwa aachie ngazi hataki? Maanake kuna manufaa anayopata zaidi kupitia Simba, ndio maana hata jezi za Simba zimechafuka kila kona chata yake, ndio maana anakataa kuiachia klabu ya Simba.
Sawa, kuna utaratibu wa mikataba. Sawa? Na kuna utaratibu ambao mtu akiingia kwenye kampuni yoyote au kudhamini kitu chochote kuna mikataba. Hata pa GSM pia kuna ameingia kwa mikataba. Ipo mikataba na ipo ambayo nyinyi kama wadau au wanachama au wale watu wa Simba nyuma wakiona huu mkataba wa Mo hatuuelewi, ni kukaa chini. Mimi na imani mfano mtu kikae chini ukizungumza naye akiona kweli vitu vya msingi vipo, anaachia. Hizi timu ziko chini ya serikali yetu. Maana wakiona jambo aliendi, mimi naimani Mo anafanya anaweza kaachia. Lakini kuna mimi tu watoke tu wauni tu waseme tu achia ngazi, ondoka, si nini nini. Wewe chini umeangalia makablasha yanasemaje? Angalia makablasha kwanza yanasemaje, walivyokubaliana mwanzo kabisa. Wakati anaingia pale kuwa mdhamini wetu mwanzo, angalia wanasemaje. Uwezo ukakurupuka tu umetoka kwenu Temeke, sijui wapi huko Manzese, sijui wapi, sijui Kitunda, sijui wapi, umetembea kwa miguu mpaka umeenda Sinza pale kwenye press unakwenda kuongea mambo kama hayo ya haiwezekani. Tuangalie mikataba inasemaje, kama mkataba huu na uwezo mkaongea bwana, sisi tumeona katika mkataba wetu unasema kwa hivi na hivi, na tumeona mpaka dakika hii tunaona bwana mkataba wako unaisha, hebu na sisi na tunaona tuvunje huu mkataba. Sawa? Tuachane na hii, tuondoke wewe, tuangalie watu wengine wanakuja kuja nini kuwekeza hapa. Hii ni jambo la msingi, ni jambo zuri, lakini huwezi ukakurupuka ukaongea mambo mengine ambayo yote yanawezekana ya ovyo ovyo. Kwa mimi naona hapako sahihi. Asante.